Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah sayyidina wa habibina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Sadatul kiram, ayuha al-ahbab, ahbab al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, uhayyikum bitahiyati al-islam al-mubarakati al-atira, ala wa hiya assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hani'an lakum. Tumeidiriki siku ya Arafa, siku njema, siku bora. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hakuna siku iliyokuwa bora katika uso wa ardhi hapa ulimwenguni ilochomoza jua ndani yake kama siku ya Arafa. Vipi siku hii bora, ndugu zangu? Ni siku ambayo Allah anasamehe waja wake kwa wingi, kwa wingi sana. Yani rahamat wa barakat min indillah zimetanda na kuenea ulimwengu mzima. Tuko wapi ndugu zangu? Aina almustaghfirin, aina altawabin? Wako wapi wenye kutaka kutubu? Wako wapi wenye kuomba msamaha? Wako wapi wenye kutaka kujikurubisha kwa Allah? Allah subhanahu wa ta'ala anatungoja. Ndugu zangu katika imani, alhajju Arafa, hija ndo Arafa. Hija yenyewe hasa ni Arafa. Nini maana yake? Kuwa katika arkan za alhajj, rukni hii ya kisimamo cha Arafa ikimpita alokwenda hija, basi anakuwa hana hija. Kwa hiyo ni muhimu sana kisimamo hicho cha Arafa, na kwetu sisi kwa wenye kutaka kufunga, kwa sababu hii ni sunna muakkada, tufunge. Tunasamehewa madhambi ya mwaka mzima, makontena tulozoa, na madhambi ya mwaka mzima yajayo. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, je, mwataka na mwapenda msamehewe madhambi yenu, akusameheni muumba Allah subhanahu wa ta'ala? Naam, bila shak, bila shak. Kwa siku moja tunasamehewa madhambi yaliyopita na madhambi yajayo, tena ya mwaka mwaka. Allahu akbar! Tusipitwe ndugu zangu katika imani, tusizubae. Jengine la kuhusia ni kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ametumia neno kuwa yeye amefunga hii sunna, kisha ameisisitiza hii sunna ya kufunga, ameisisitiza. Sasa jambo limesisitizwa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume amefunga siku hii ya Arafa, lakini mahujaji hawafungi, hilo tulijue, halikupendelewa kwao, ni kwetu sisi. Ndugu zangu katika imani, kila mtu ana namna ya kujikurubisha kwa Allah, namna ya kumwomba msamaha Allah. Lakini la mwanzo tuanze na la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wenye kukabir tukabir, wenye kuhalil tuseme la ilaha illa Allah, wenye kusabih tukithirishe. Aina almushammirin, aina almutanafisin, tushindane kwa kheri. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala, mengi ya kuzungumza kuhusu Arafa, mengi sana, mengi sana. Ni siku ambayo isimpite mtu, asilale. Tusilale ndugu zangu. Allah subhanahu wa ta'ala anatungoja atusamehe madhambi yetu, kwani sisi ni khatain, madhambi yetu yanajirejelea rejelea. Wa khairul khataina at-tawwabun, na wabora wa wale wenye kukosea ni wale wenye kutubia wakarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hili chache namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie daiman wa abadan lilmuttaqina imama. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.